Katibu wa Itikadi na Uenezi Nape Nnauye amethibitisha kutokea kwa kifo hicho na kwamba mwili umeondolewa TMJ hospitali na kupelekwa kuhifadhiwa hospitali ya Jeshi ya Lugalo.
Kwa mshtuko mkubwa taarifa za kusikitisha za kifo cha mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wa miaka mingi, msanii wa Chama cha Mapinduzi, kada wetu mzoefu, tegemeo kubwa la Chama cha Mapinduzi, Captain John Damiani Komba. Kifo hichi kimetushtua kwa sababu kwa kweli kimetokea ghafla. Pengo lake ni kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa maneno ya mwenyekiti, ni pengo ambalo ni gumu kuliziba, na hasa kwa wakati ambao limetokea. Captain Komba alitunga wimbo juzi kwenye miaka 38 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Katika salamu zake za rambirambi kwa Spika wa Bunge, Katibu Mkuu wa CCM, familia, ndugu jamaa na marafiki, Rais Jakaya Kikwete amesema amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Captain John Komba ambaye amefanya naye kazi kwa kumfahamu kwa muda mrefu. Rais amesema taifa limeondokewa na kiongozi, mbunge, msanii na mcheshi wa aina yake ambaye alikuwa mtu mwaminifu sana kwa taifa lake na katika kila jambo analoliamini. Salamu hizo zimesema akiwa mwalimu lakini hasa akiwa mlinzi wa taifa katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Captain Komba alithibitisha sifa zake kama mlinzi wa taifa kwa kipaji chake cha kutunga na kuimba nyimbo nyingi za kuhamasisha wanajeshi wetu katika ulinzi wa nchi yao. Akizungumzia maamuzi ya kikao cha kamati kuu ya CCM kilichofanyika jijini Dar es Salaam, Katibu wa Itikadi na Uenezi amesema kamati kuu imesimamisha ujumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho Mheshimiwa Anna Tibaijuka, Andrew Chenge na William Ngeleja kufuatia kashfa ya akaunti ya Tegeta Escrow.
Kulikuwa na taarifa inayohusiana na zoezi hilo na yapo maelekezo ambayo chama kimeyatoa kwa serikali. Sasa tusubiri utekelezaji wa kiserikali. Maelekezo hayo kwa sasa siwezi kuyaeleza kwa umma. Tunataka serikali tuone iliangalie swala hili, na wenye mamlaka ya kisheria kama ni kuongeza siku au kurekebisha kufanya nini, wapo. Kwa hiyo wataangalia, watatathmini, alafu bila shaka katika muda mchache ujao watachukua hatua.
Kuhusu wanachama sita wanaodaiwa kuanza kampeni za urais mapema, Nape amesema kamati kuu inaendelea kuchunguza mwenendo wao.